Serikali imejipanga vyema katika kuimarisha maadili, haki za binadamu na misingi ya utawala bora katika nchi yetu. Hivyo viongozi pamoja na wananchi wote ni lazima tushirikiane kwa pamoja katika kuendeleza jitihada za kuimarisha utawala bora kwa manufaa yetu sote. Ndugu wananchi, kabla sijamalizia hotuba yangu, naomba nichukue tena fursa hii kuwakumbusha viongozi wote waliotajwa katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwa mujibu wa vyeo na nafasi zao, kuhakikisha kwamba si zaidi ya tarehe 31 ya mwezi huu wa Disemba 2023 wanajaza fomu za tamko la rasilimali na madeni na kuzirejesha katika ofisi za Tume ya Maadili kwa wakati uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Nimeshtuka kidogo niliposikia mpaka leo, mwaka jana kati ya watu 2600 na kitu waliokuwa wamechelewa kurudisha walikuwa watu 11. Leo kama alivyokuwa anasema mwenyekiti, zikiwa zimebaki siku 8 ni asilimia 30 na kitu tu ambao tumerudisha. Hapa kuna tatizo. Pengine tatizo ni watu kujisahau. Pengine tatizo ni kudhani kwamba hakutokuwa na hatua. Lakini nataka nikwambieni, tarehe 31 ikipita hujarudisha fomu, hatua lazima zichukuliwe. Ni vyema wahusika wakajitathmini zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Kadhalika, kupitia uchambuzi wa malalamiko hayo, takwimu zinaonyesha kwamba eneo la matumizi mabaya ya madaraka ndio eneo linalolalamikiwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Eneo hili limekuwa na asilimia 75 ya malalamiko yote. Natoa wito kwa viongozi sote tuliopewa madaraka na dhamana, tutumie kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazotuongoza, kwani katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 pamoja na sheria ya maadili ya viongozi wa umma zinakataza matumizi mabaya ya madaraka na cheo kwa manufaa binafsi na kinyume na lengo lililokusudiwa. Kwa wale waliobainika kuwa na makosa, hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria bila ya kumwonea mtu. Ndugu wananchi, maadhimisho haya ya siku ya maadili na haki za binadamu nchini yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo tuimarishe utawala bora na haki za binadamu kwa kuondoa ubadhirifu na kukuza maadili kwa ustawi wa jamii. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii imelenga katika kusisitiza umuhimu wa kuimarisha misingi ya utawala bora na haki za binadamu, kudhibiti ubadhirifu na kukuza maadili ili wananchi waweze kupata maendeleo yaliyokusudiwa. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kutekeleza kwa ufanisi lengo la serikali yetu la kufikisha maendeleo kwa wananchi wake. Maendeleo haya yanayoonekana na yanayokuja yanatokana na kuwa na misingi imara ya utawala bora, ikiwemo kusimamia utawala wa sheria, haki, uwajibikaji, uwazi, usawa, uadilifu, kuzuia rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Hivyo, kila taasisi ya serikali, taasisi binafsi, asasi za kiraia, asasi za kidini na kila mwananchi kwa nafasi yake ana wajibu wa kusimamia na kutekeleza misingi ya utawala bora kwa manufaa ya maendeleo ya nchi yetu.
Mwisho, ninaomba kuwakumbusha viongozi wenzangu kuwa leo ni tarehe 19 Disemba 2023. Ukitoa sikukuu za Krismasi na Jumamosi na Jumapili ya tarehe 23 na 24 Disemba, zitakuwa zimebakia siku 8 kabla ya kufikia mwisho wa tarehe 31 Disemba ya kuwasilisha fomu Tume ya Maadili. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa hadi tarehe ya jana tunafunga ofisi tarehe 18, jumla ya viongozi waliorejesha fomu ni 922, sawa na asilimia 36 ya viongozi wanaopaswa kujaza na kuwasilisha fomu. Ingawa tarehe 30 na 31 Disemba itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili, afisi ya tume zitakuwa wazi kuendelea kupokea fomu za viongozi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, tuendelee kuwakumbusha tena viongozi wa umma wajibu wao ili tusije kupindukia muda uliowekwa na sheria ya maadili ya viongozi wa umma.